Nimeanza. Kiingereza nasema why Satan needs the soul of a man. Why Satan needs the soul of a man. Kwa nini shetani anahitaji nafsi ya mwanadamu? Kwa nini shetani anahitaji nafsi ya mwanadamu? Last time nikazungumza nikasema kwamba the soul lives in the body. The soul lives in the body. Nafsi inakaa ndani ya mwili. Leo ninaomba kidogo nisonge mahali pengine ambapo nitazungumza kwamba the human soul has a will or a wish. Nafsi ya mwanadamu iko na matakwa au mapenzi. Nafsi ya mwanadamu iko na matakwa au mapenzi. That's the reason why nitakuwa nazungumzia hiyo. Ndio sababu shetani anataka nafsi ya mwanadamu. Kwa nini nafsi ya mwanadamu ina matakwa au mapenzi? Nafsi ya mwanadamu ina matakwa au mapenzi. Nafsi ya mwanadamu ina matakwa au ina mapenzi. Tukiingia katika maandiko, wacha tuone katika kitabu cha Ufunuo chapter number 3, Revelation chapter number 3 verses number 9, 10, 9 and 10. Revelation chapter number 3 verse number 9 and 10. Nataka kuzungumza mambo kidogo kuhusiana na kanisa la Philadelphia. Vile Yesu alivyozungumza kwa kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia kuna tabia ambayo ilikuwa kwa hilo kanisa. Kuna tabia ambayo ilikuwa kwa hilo kanisa ambayo nataka nizungumzie. Kwa nini shetani anapenda nafsi ya mwanadamu? Ninajibu kwamba shetani anapenda nafsi ya mwanadamu ni kwa sababu nafsi ya mwanadamu ina matakwa, ina mapenzi. It has a will and a wish. It has a will and a wish. Yaani kile nafsi ya mwanadamu inataka kukifanya iko huru kukifanya. Hakuna mwenye amefunga nafsi ya mwanadamu. Hakuna mwenye ana uwezo kumzuia mwanadamu kulifanya ile ambayo anataka. Wewe ukitaka kufanya ile utafanya. Wewe ukitaka kwenda wapi utaenda. That's why uko hapa asubuhi ya leo. Maana wewe uliona nianze na kukuuliza swali. Maana umetoka Kima. Umetoka Kima. So kutoka Kima, when you arrive in here, the message is still working in me. So I'm always asking me, who is this that has made this lady to wake up very early and to be here at the right time like this? And yet we have somebody who is living here is not in the house like this time. The reason is nafsi ina mapenzi, ina matakwa. Yaani inafanya kila ambacho imetaka. So the devil anaitaka sana kwa sababu akiipata basi ataitumia kufanya kila ambacho anataka. Kwa sababu once ameingia, once Satan ameingia, atafanya ndani ya maisha ya mwanadamu kila ambacho ametaka kufanya bila kuzuiliwa na mtu. Ndio unasikia watu wengine wanasema kwamba mimi ninakunywa sio kwamba tunakunywa nimetaka, nakunywa kwamba niondoe stress. Na kuna mtu mwingine naye akunywi lakini anaondoa stress, anaondoa namna gani? Nafsi ina matakwa na inakutaka ama ina mapenzi. So nataka tuingie, angalia katika hii kanisa la Philadelphia. Katika kitabu cha Ufunuo 3:9 maandiko yanasema, take note, I will make those of the synagogue of Satan who say they are Jews and are not, but lie. Behold, I will make them come and bow down before you, before your feet, and learn and acknowledge that I have loved you. Kuna kitu pale ambacho kinasema kwamba I will make those of the synagogue, nitawafanya wale wa hekalu, wale wa hekalu la shetani. So unaposikia wale wa hekalu la shetani na unakumbuka kwamba another time I was speaking here and I said our bodies are the temple of the Holy Spirit. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mahali pengine tena Paulo akasema mtambue kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu ambapo Roho Mtakatifu anaishi.
So ukikuja katika Ufunuo, unakuja unagundua katika Ufunuo ya kwamba Biblia inasema kwamba angalieni haya ya kwamba kuna wale nitawafanya wale wajiitao hekalu la shetani. These are the witches. The witches, the sorcerers, wachawi na waganga na watu wa sihiri, watu ambao wamekataa wokovu, watu ambao wamekataa Injili, watu ambao wamekataa ukweli. Wale watu wamefanya miili yao kuwa hekalu la shetani. Shetani anatembea ndani mwao. Lakini ukienda kile Biblia inasema kwamba and they say or they call they are and they say they are Jews and are not. The Jews ni watu ambao wanaamini katika Kristo, wanaamini katika wokovu, wanaamini katika Mungu. Maana the God of Abraham, Isaac and Jacob is the God of the Jews. Because Jews imetoka kwa Isaac na Jacob na Abraham. So the Jews ni watu ambao wanaabudu Mungu wa kweli, ambao unasikia tunasema Mungu wa Israeli. The Israelites are the Jews. So these people ukiwaangalia wanasema kwamba we love God, we walk with God, we do what God wants us to do, we depend on God. But ni hekalu la shetani. In which way? They have allowed the spirit of Satan to be in them. Lakini juu wanasema ni hekalu, wanasema ni wana wa Wayahudi. Biblia inasema I will make them to come and bow down before your feet. After you have known God, ukishamjua Mungu, uanze kutembea na Mungu, uanze kufanya vitu ambavyo Mungu anataka, uanze kuishi maisha ambayo Mungu anataka, Roho Mungu akae ndani mwako, atasababisha wale ambao ni hekalu la shetani kukuja kusadiki na kukubali ya kwamba this person, he has God. This person, he knows what he's doing. This person, he knows where he's coming from. He knows where he's going. This person is a person who loves God and is a person who has the heart of God. Amen. So ndio maana Biblia inasema watakuja kuinama mbele zako na mbele za miguu yako, na watakuja kutangaza ama kukubali ya kwamba nimekupenda wewe. That's the place we want to pray. Nataka mtu aombe, naongea na intercessors. Nataka mtu uombe maishani mwako mpaka ufike mahali ya kwamba watu hawa ambao ni hekalu ama la shetani, hekalu la mapepo, hekalu la mizimu, hekalu la majini, wafike mahali mpaka wakuinamie na wasema kwamba kweli mtu huyu anapendwa na Mungu. Sasa kwa nini shetani anahitaji nafsi ya mwanadamu? Anahitaji nafsi ya mwanadamu, maana nafsi ya mwanadamu inakutaka, nafsi ya mwanadamu ina mapenzi, inachagua kile cha kufanya, na ikichagua inafanya kweli. Ikichagua inatenda kweli. Nini verse number 10? Sikiza number 10 vile inasema. Verses number 10 inasema, because you have guarded and kept my word of patience, endurance, have held fast the lesson of my patience with the expectant enduring that I give you, I also will keep you safe from the hour of trials, testings which is coming on the whole world to try those who dwell upon the earth. Let me tell you the truth. Makosa yenye tunafanya ni haya. Makosa yenye tunafanya ni kwamba tunalichukua neno la Bwana lakini tunakubali kuokoka. Unapoona anasema kwamba because you have guarded and kept my word. Keeping the word, kuweka neno ni kumweka Kristo ndani mwako. The Bible says in the book of John chapter number 1 and from verses number 1, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God himself. So keeping the word in you is keeping Christ in you. And when you keep Christ in you, you need to understand these things. Ya kwamba there's a time when you need to have patience and endurance. Because when you have Christ, Yesu ana maadui wengi. So ukimweka ndani mwako utahitaji ya kwamba ujue kuna wakati ambapo utahitaji uvumilivu, kuna wakati ambapo utahitaji kuchukuliana, kuna wakati ambapo utakutana machungu na utahitaji ya kwamba usimame kumtetea Yesu. Mtu mmoja akaimba wimbo akasema, simama imara Kwamba you defend Christ in you, you make sure kwamba huyu Kristo asiguzwe, hili neno lisiondolewe ndani mwangu, hili neno lisije likapakwa tope, hili neno lisije likachafuliwa, hili neno lisije likaingizwa mahali ambapo hapafai, nitalilinda ndani mwangu. Ni Kristo Yesu. Maandiko yanasema unalilinda kwa uvumilivu mwingi, unalilinda kwa kuchukuliana kwingi, unalilinda kwa uchungu mwingi, unapitia mambo mengi. Na maandiko yanasema Yesu akawa anazungumza, kwa sababu umelinda na umevumilia na umepitia lile neno. Aha. Sasa anasema hivi, nami nitaweza kufanya nini? And I will keep you, nami nitaweza kukuhifadhi uwe salama katika masaa ama katika wakati ambapo wa kujaribiwa unaokuja katika ulimwengu wote, kujaribu wote wakao katika ulimwengu. Amen. Amen. Tell your neighbor, neighbor. Tell your neighbor, neighbor, we are living in the world. We are living in the world. We are not in the heaven. Tell your neighbor, neighbor, we are still on the earth. We are not yet in the heaven. Tell your neighbor, neighbor, be ready. Stand. Defend Christ, and Christ will protect you. In Jesus' mighty name. Amen. So kila mtu yote ambaye anakaa katika ulimwengu ama kila nafsi, nimesema nikisema mtu namaanisha nafsi, nikisema nafsi namaanisha mtu. So kila mtu yeyote ambaye anaishi katika ulimwengu huu, ama kila mtu yeyote ambaye anaishi katika udongo huu, ama kila mtu yeyote ambaye anatembea, ambaye anaishi leo, nataka nikwambie kwamba una kiwango chako cha majaribu. Amen. Una kiwango chako cha majaribu. Amen. Naongea na sisi, una kiwango chako cha majaribu. Na majaribu yanapokuja kwa nafsi, yanakuja kwa nafsi because the devil or because the enemy or because the Satan wants to take over the soul. Majaribu yanapokuja, gundua kwamba kuna vitu vinatendeka hivi ya kwamba shetani anataka kuimiliki hiyo nafsi. Majaribu yanakuja because shetani anataka kumiliki hiyo nafsi. Ukiona majaribu yamekuja, jua kwamba shetani anataka kumiliki nafsi. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Nipe kitabu cha Luke chapter number 4 from verses number 2. Nipe Luke chapter number 4 from verses number 2. Number 2, number 2, number 2, number 2, number 2. Number 2. Luke 4 verses number 2. Luke 4 verses number 2. Luke 4 verses number 2.
Mahali ambako kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa na Ibilisi.
Aha.
Kwa siku zote hizo hakula chochote. Hivyo baada ya muda huo akaona njaa.
Aha. Maandiko yanasema, for during 4 days in the wilderness, desert where he was tempted, tried, tested. Uone kitu tempted, tried, tested. Nimekwambia every human being living on the earth will be tested. And when you are being tested, wakati unajaribiwa, jua kwamba unajaribiwa kwa nini? Shetani anataka hiyo nafsi aichukue. Maana akipata nafsi hiyo, ataenda kwenye anataka. Akipata nafsi hiyo, atafanya chenye anataka. If the devil wants to kill people where you are, atakujaribu, na akipata nafsi yake atatumia wewe kuua wale watu. Ndio maana kuna wachawi, ndio maana kuna waganga, ndio maana kuna wauaji, ndio maana kuna majambazi, ndio maana kuna watu ambao hawaogopi Mungu na hawaogopi watu, na kuua kwao si kitu. It's because when the devil tested them. Wengine majambazi wanaua because of pesa, wengine waganga wanaua because of pesa, wengine wachawi wanaua kwa sababu ya utajiri na pesa na mashamba na mali hizi. Wanaua because the devil tested them na mali. Aliwajaribu na mali, na walipokubali aliwapata kwa jangwa, mahala ambapo hakuna kitu, na akawaambia kwamba if utanitumia nitakubariki. Na alipoanza kumtumia kufanya mambo yale ambayo kuchukua nafsi yake, akaanza kumtumia na akaanza kupata pesa. So mtumizi hawezi wacha wizi. Kwa nini? Anapata pesa kwa wizi. Malaya hawezi wacha malaya. Kwa nini? Anapata pesa kwa malaya. Na ukienda kumhubiri ukimwambia nataka kuacha malaya, atakuuliza kwamba nikiacha malaya nitakula namna gani? Unaona vile nimevaa, nitavaa namna gani? Unaona nyumba yenye naishi ndani, nalipa 15,000 per month, nitalipaje? So the devil anatesti mtu wakati hauna, ili ya kwamba ukiingia kwa mtego wake ana take over the soul, na akitake over the soul atafanya kile chenye anataka na mwili wako, because the soul lives in the body. Amen. Sijui kama unanipata, nisije nikatoka mbio ukabaki nyuma. Sijui kama unanipata.
And the scripture is very clear. So huyu ni Yesu Kristo. Wakati Mungu alipomtuma Yesu Kristo akakuja katika mwili na akakuja katika ulimwengu huu ambao tumesoma leo, shetani hangemwacha. Shetani alikuja kumtafuta na kumjaribu, na alipokuja kumtafuta na kumjaribu, alikuwa anataka kwamba take over the soul of Jesus Christ, because akitake over the soul of Jesus Christ ataweza kufika kwenye anataka, ataweza kufanya vile venye anataka, na ataweza kutenda yote ambayo anataka. Satan knew Jesus who he was. Shetani alijua Yesu ni nani. So kama angepata soul ya Yesu, let me tell you what he could do. Angefanya uasherati. Kila ambacho angefanya nini? Angefanya unabii, lakini hapo unatokea na nabii wa uongo. Angefanya mtume na hapo unatokea mtume wa uongo. Angefanya kazi ya kuhubiri, lakini hapo unatokea na wahubiri wa uongo. Lakini usherati angefanya. Maana kama angetaka kusanya kwa watu na aanze kwenda nao, alihitaji nafsi yake Yesu. Na ndio maana alifuata Yesu na akamfikia. Na Biblia inasema siku 40 pale jangwani alijaribiwa na nani? Nataka nione mtu ambaye alisoma kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Alijaribiwa na nani? Kwanza wacha nijaribu kuuliza mtu wa Kiingereza. Alijaribiwa na nani? Sio shetani, si unaona kusoma. Sasa nasemaga ni vizuri unasoma Biblia Kiswahili, unasoma Kiingereza. Ukizoea kusoma Kiingereza peke yake kuna kitu kweli utamisi. Na ambayo nataka nilete leo tuweze kuunderstand. Steve alijaribiwa na nani? Yeah. Unasoma Kiingereza au Kiswahili? Usiwaambie. Unasoma Kiingereza au Kiswahili? Yote. Alijaribiwa na nani? Ibilisi. Haya. Natafuta mtu mwingine. Wewe unasomaga Kiingereza, alijaribiwa na nani? Satan. Umesikia? Hebu jaribu kusoma kwa Kiingereza uone. Kiingereza unasema Satan? Inasema who? The devil. So there's something that I want to speak here. Today there's something I want to bring. Leo tunafundishaga subject gani? English. Thank you very much. Nilikuwa natafuta mwalimu wa Kiingereza ndiye atusaidie. Now, first just tell us the difference between the devil and Satan. Please, ukota ujumbe huu ni mrefu na nataka nikuhakikishie penye nitafika sitauendeleza, nitawachia hapo. Ni mrefu ajabu na ni mzuri ajabu. Give me the difference of the devil and Satan.
The devil has more powers than Satan.
Umesikia? Wewe si mwalimu. Wewe nikuuliza mambo ya pingu. Mwalimu mwingine, devil anafundishaga? Yaani tutaanza kutupimia hapa mambo na mapaipu pipe kama kitaa. Ama wanafunza Kiingereza, huyu ni Kiswahili. Sasa Kiswahili tupatie tofauti ya Ibilisi na Shetani. Let me tell you, that's why I'm telling you, hii mambo ya Mungu hauwezi yaelewa na akili za kibinadamu. Never. Never. Mama kimbizana na kalamu haraka haraka, tofauti ya Ibilisi na Shetani. Tofauti ya Ibilisi na Shetani. Haya, dada, Kiswahili teacher. Nisaidie haraka haraka bana, you are making this message kuelewa watu wengine ambao hawafai.
Mimi naona naongelea mtu mmoja.
Yeye anaona naongelea mtu mmoja. Okay, dada unafundisha nini? History. History ni mtu mzuri ambaye anafanyanga uchaguzi na kumassage whatever, nataka kujua kitu kutoka wapi inaenda wapi. Ah, huyo ndio mtu mzuri. Sasa niambie tofauti ya the devil and Satan. Sasa leo nataka nikuonyeshe the reason why I'm being fought. I want to show you the reason I'm being fought seriously. You may see me being fought and then you don't understand. Today you will understand. Huh?
I think devil and Satan, one is on the higher level and one is on the lower level.
Yeah.
Devil is on the higher level.
Devil is on the high level and Satan is on the lower level.
Ako chini yake. Yes.
Haya, mimi natangulia kusumbua mwalimu kwanza, nikikuja nilikwambia ukikuja makaratasi unaacha kidogo, tunakuja tunaingia kwa kiroho. Kevin now chemistry. What is the difference between the devil and Satan?
Okay. For
Kevin said the time.
me, I believe that the most evil spirit More than even Satan. So I believe the devil is the highest dimension of Satan.
The high dimension of Satan.
Yeah, in terms of evil things.
Haya. Wewe ulikuwa unataka kusema namna gani? Ni Alfred na Jerry.
Ninaamini kwamba kwa ufalme wa giza
Bwana, nione zimeanza kuimba kama sijaomba hapa kwa sauti.
the devil ndiye mfalme, alafu Satan ni agent ama mtumishi wake.
Yeye anaamini kwamba the devil ndiyo mfalme na Satan ndio agent wake. Hey! Sasa niulize wewe. Nakuonaga umewaka na microphone time nyingine unasema, hey! Ah! Sasa ni tofauti ya Ibilisi na Shetani. Ndio nakwambia time nyingine unaweza kuja kanisani uone pastor anaongea, make sense, hauna haja ya kuandika notes, hauna haja ya kufuatilia, wewe unakimbia kimbia na mkojo wako. Nataka nikwambie, anytime you go in the presence of God, listen, God is going to talk. Every day you have a new thing. Don't take things to be like that. Huh? Leta.
Kwangu naona ni jina tu moja, but
Eh? Huyo ameenda sawa na Elizabeth. Ni jina moja.
ni jina moja lakini ni mtu moja, lakini wakati ina sound devil huenda usione nguvu, so lazima ikuje kwa njia ya Satan ndio uone nguvu zaidi ndani ya hiyo.
Ni mtu mmoja. Sasa huyo ametofautiana na wale Kevin na mwalimu Kevin ambao wamesema the devil ako juu, Satan ako chini. Naye anasema kwamba hiyo jina ina
Jina ni moja tu lakini upande mwingine wakikwambia devil hautaona nguvu iko ndani.
jina ni moja alafu
Sasa wakileta Satan unaona iko na nguvu fulani.
So yeye ametofautiana nao. Haya. Unataka kusema kuna gani?
Jaribu, the difference between the devil and Satan, devil ukitoa hiyo D comes from the word doing evil. That's why it's called.
Hallelujah. Let us appreciate the Lord because of that. Ay, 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 ay. Ah, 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 ah. Devil sasa naongea kwa sauti.
Ukichukua neno devil,
Na ugundue kwa muombezi, hii sio message ya message. Ndio unaona nikiuliza watu wengi ndio kuja kugundua kwamba if we cannot know, we have the secrets of the kingdom, and the secrets of the kingdom pastors hawezi zungumza. They cannot. They just speak like that wanaenda. Ha?
ukiangalia tu the word devil comes from doing evil.
Yaani uliangalia hapo kabisa mpaka ukaanza kuangalia na ukaanza kusumbua akili yako. Hiyo D inasimama kwa nini? Hii hivyo ni uovu. Na hii D inasimama nini? Na akapata is doing evil. Amen.
Yeah.
Amen.
Amen.
Sasa okay, let us go back to the Bible. Let us go back to the Bible in the book of Revelation. Let me check this scripture first, then we go back there. The book of Revelation. Ngoja nitafute hii. Wewe tu hapo ngojea utafutie huu mstari. In the book of Revelation, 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 Revelation. Revelation. Give me chapter number. Can we start with me? Kuna chapter number 12 of Revelation. Chapter 12 of Revelation. Tumefika?
Yes.
Tumefika?
Yes.
Give me verse number 8.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Twende.
Yule joka akatumwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye
Ehe. Aitwaye nani?
Ibilisi na Shetani.
Twende tena. Umesikia? Sasa anza kuangalia difference sasa. Ndio maana jina Ibilisi, my sister, mwalimu wa Kiswahili, jina Ibilisi ni mtu atendaye maovu. Jina Ibilisi wa shetani is not a one person. Umeona Biblia inasema nao wakatupwa chini, nao wakatupwa chini. Verse number 9, and the huge dragon was cast down, that age old serpent. Unaona, serpent hakukuwa na dhambi alipoumbwa.
Amen. Genesis chapter number 3 verse number 1. When the snake was created, when the serpent was created, hakukuwa na dhambi. Hakukuwa na dhambi. In fact, alikuwa the creator that was very wise. Kuna mtu harakisha haraka haraka. Try to help me very quickly. You know you are just joking with my time. Na hii message nitakuwa nimesema nikiwacha sitaiendeleza. Ni hivyo ndio imekuwa. Hakuna kuendeleza.
Genesis 3:1.
So ukikula time yangu, mimi nami naenda kuacha kwa microphone. Kuna mahali nitakuacha kwa microphone. Bado ukikimbia na mta, na mimi kuna kitu nitakupatia leo asubuhi. Aha.
Genesis 3:1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini. Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa mtenda dhambi. Unapoona in the book of Revelation chapter number 12 verse number 9 inasema that old serpent, that old serpent, nyoka yule wa zamani akiumbwa hakukuwa na dosari, hakukuwa na dhambi ndani mwake. Satan alihitaji kuingia, akishaingia alihitaji kummanipulate, akishammanipulate afanye maovu, akishafanya maovu kisha Satan aingie. So Satan ndio jina lake. Satan ndio shetani, ndio jina lake sasa. The devil ni mtenda maovu, sio ibilisi ama sio shetani. The devil ni mtenda maovu. Ni Kiswahili tu ndio hawangeweza kukileta hivyo, wakamuita ibilisi. And I'll show you, nitakuonyesha. Na imagine unajua unaongea kuhusu soul. So usinisumbue na time nikakosa kukuletea mahala anakamata soul ya mtu na anampeleka vibaya. So now the Bible says the serpent, Genesis anasema hakuwa na shida. Alafu akakuja akakuwa manipulated. Manipulated Kiswahili saidieni jamani. Manipulated. Akashawishika. Unaposhawishika kutoka kwa Belia, unaposhawishika na masauti ya shetani unakuwa the devil. Nitakuonyesha. So this snake was the snake. Lakini alipokuwa manipulated, give me my voice, give me my voice, give me my voice. I don't want this message to miss somebody. Alipokuwa manipulated, akakuja kawa the devil, the doer of evil. Thank you, Levi. The doer of evil. Alipokuja kawa the doer of evil, akamature, akagraduate, akapata degree. Alipopata degree ndiye akawa Satan. Haya. So alipomachua akapata degree ndiye alikuja kuwa Satan. Lakini hapa katikati ni the doer of evil, the devil. So mtu yote ambaye anafanya ubaya ni the devil. Mtu yote ambaye mabaya yanakaa ndani mwake ni the devil. Sijasema ni shetani, nimesema the devil ni ibilisi. So mtu anaweza kukuita ibilisi lakini asikuite shetani, wacha kukasirika. Ukiitwa ibilisi inamaanisha unafanya mabaya. Hauja qualify. Na inakusaidia pia ujue kwamba penye unaelekea unaenda kuwa nani? Shetani. So wewe ni kujisaidia hapa katikati usije ukawa shetani. So anybody ambao amekuwa manipulated with the voice amekuja kuwa nani? The devil, the doer of evil. Let me give an example. In the book of Corinthians, Paul is talking to us. Let us see. Paul is talking to us. I'm still talking about the introduction so that we move forward together. 2 Corinthians chapter number 11. 2 Corinthians chapter number 11. Very fast. Don't eat my time. Give me verse number 2 and 3. Lois, where are you? Na wewe dada Belia, kimbia na mimi, teremka nayo, teremka nayo, nipatie verse number 13 to 15. Very quickly. I'm giving very quickly because I don't want.
13 nasema,
Where andika hizo mistari utasomea nyumbani because I want to talk about the soul.
I cannot remain in that place. Let's
13 nasema watu kama hao ni mitume wa uongo.
Ngoja, ngoja, ngoja unamalize. Ha, twende.
Maana nawaonea
Maana nawaonea wivu. Nataka kuangalia vizuri. Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho, anawaambia maana mimi Paulo nawaonea wivu. Anawaonea wivu kwa nini? Twende.
wivu wa Mungu,
Wivu wa Mungu. Kwa nini anawaonea wivu wa Mungu?
kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Niliwapoza ama niliwaposea mume mmoja. I entrusted you to one husband. Sasa Paulo ana address this church of Corinthians like a woman. Unanipata? Sasa injili inakuwa mzuri kwa Amos na mke wake, ya kwamba mke wa Amos ameoleka kwa Amos, lakini kidogo Amos anampata mke wake ana move na another man. Atasikia uchungu. Amos atasikia uchungu because wewe ni mke wangu. So Paulo anaona uchungu kwa kanisa, ananiambia kwamba niliwapoza kwa mume mmoja. I just entrusted you to one husband. You need to obey one husband. You need to love one husband. You need to walk with one husband. You need to believe in one husband. So the church of Corinthians is a soul. Ambayo ni yako. Let me use this one so that you understand me. Na kanisa hili linafanyika kama nafsi yako, ambao nafsi yako imeumbwa na Mungu ya kwamba imtukuze Mungu. Lakini hapa katikati kitu kimetendeka. Kitu kimetendeka. Umekataa kumwabudu vile inavyotakana, umekataa kumuinua vile inavyotakana, umekataa kwenda naye vile inavyotakana, umegeuka, umeingia katika njia zingine. Let's go.
ili nimletee Kristo bikira safi.
Aha, aha.
Lakini nachelea,
Lakini achelewa.
kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake.
Now listen to me, underline if the Bible is yours, underline that. Kama vile nyoka, na chelewa kwa sababu kama vile nyoka alivyomdanganya nani? Eve. Eve alikuwa anaitwa Eve kwa Kiingereza, na ukiangalia devil unakuja kugundua kwamba kwa hii Eve ukiweka D hapa na uweke L pale mbele inakuja inatoka devil. So Eve after akishakuwa manipulated, akishashawishika, maana shetani alimshawishi nyoka, na alipomshawishi nyoka, nyoka naye akabeba uovu, naye shetani akamwingia, akaenda akamshawishi Hawa, na alipomshawishi Hawa, Hawa naye akabeba uovu, akawa the devil, naye akaenda akamshawishi nani? Adam. By eating the fruit of knowing good and evil. Walipokula ile mti kujua mema na mabaya, evil hiyo ikakuja pia devil ikapatikana hapo. So hivyo ndio kunaendaga. Hivyo ndio kunaendaga. Wale tulianza na nyinyi sasa, angalia message niwapatie mstari wa Boaz na Sifa. Angalia message niwapatia ni vitu viwili vinavyoshughulika na nafsi na vinavyolinda nafsi. Two things. And if you mess up with those two things, umeenda. Eve aliona lile tunda, moyo wake ukatamani nafsi hiyo. Aliona, after kusikia akaona, and then he took the fruit na akawa mwovu, akawa ibilisi. Kwa ufupi, leo tunaruhusiwa kuzungumza hiyo peke yake, sitazungumza siku nyingine. Nikizungumza siku nyingine mtu asiye pale ataniona vibaya. Akawa ibilisi. Ibilisi. So ibilisi sio shetani. Ibilisi ni hapa katikati ya kurudi kwa kawaida kama utaomba kwa bidii. Usipoomba kwa bidii unagraduate utakuwa shetani. So ibilisi ni hapa katikati ambapo watu wengi tuko hapa. Tuko na maibilisi wengi. We have many devils in the church. Wakisema nakamata maroho zote. Unaona zina manifest kwa watu au zina manifest kwa church mabati. Na unajiulizanga mbona zina manifest kwa watu? Akili kichwani. Wachana na hiyo. So watu na maibilisi maana wako hapa katikati. So wakirudi huku wanakuwa vile alikuwa ameumbwa bila dosari. Wakigraduate waende mbele wanakuwa shetani, wanaenda hell.
So ndio maana shetani anataka nafsi. Maana nafsi ni kutaka. Akisha kumanipulate, ukigraduate unakuwa kama yeye. Wewe ambao umeombea watu, sijui kama umekutana, ngoja niulize wewe mchungaji. Sijui mchungaji, umeshawahi kukutana na mtu kwa deliverance ukasikia akikwambia mimi ni shetani? Thank you. Watu wengi wengi wanakutana, alafu pastor wengine ambao hawafanyi deliverance ni wajinga, nasema hivyo ni wajinga. Hawafanyi deliverance, wanaambia wewe unafikiri shetani anaweza jitokeza? Anakuwa amegraduate. Anakuwa amegraduate. Number one, anashawishika. Akishawishika anatoka kuwa Peter Juma wake, anakuja anakuwa ibilisi. Akishakuwa ibilisi, anaendelea kushawishika. Mungu alinipa time nitakupatia maandiko yako. Anaendelea kushawishika, alafu anakuja anakuwa Satan the devil. Na ndio maana unaweza ona mtu anafika mahali anaangalia pastor alikuwa anamhubiria, pastor ambaye amemsaidia, na mtu anamwangalia anamwambia, kuna chenye utaniambia, utaniambia nini? Kuna na anatoka, hata nikimsuluhisha kwa mlango anatoka anaenda. Nasema kaeni nayo kanisa yenu, mtamsaidia na nini? Naogopa. Ni graduation, amegraduate. Amevaa ile kofia, ako na karatasi, amegraduate. Na ninaongea na waombezi, message hii si ya kanisa, message hii ni ya waombezi. You must need to know the reason why Mungu hakuruhusu uone vitu vya kiroho vingi ni kwa sababu ukishaona vitu vya kiroho vingi na ukuje utoke mahali penye uko ambao ni ibilisi, unaingia kwa Satan immediately. You are very dangerous person. Very dangerous person. You are. Read the Bible. Soma Biblia. Ndio maana unaona mtu ambaye ni mwombezi au mtu ambaye ni mchungaji au mtu ambaye anahudumu kwa madhabahu praise and worship team, Biblia inasema akianguka, inasema ni rahisi kurudi ama inasema ni vigumu?
Ni vigumu.
Na ushawahi jiuliza kwa nini Biblia inasema ni vigumu? Ushawahi jiuliza kwa nini Biblia inasema ni vigumu mtu kurudi? Ushawahi jiuliza kwa nini Biblia inasema ni vigumu? Ama unasoma unaona ni vigumu kurudi. Ushawahi jiuliza kwa nini? Amegraduate. How can Satan change himself? He cannot. Satan cannot change himself, never. Mama na mama pastor ndio napendaga anaongea, mimi kila mtu akiomba kwa nasikia. Pastor napendaga anaongea, anapenda kuomba, anasema mahali pako paliondolewa na hapataonekana tena na hutapata nafasi tena, hata kutubu utapata tena. Wakipata mtu kama huyo, anaweza kiona cha mtema wa kuni. Ushawahi jiuliza mbona wake wa wachungaji akiamua kuwa mke kisirani na magaidi hawezi badilishwa na mtu yoyote? Ushawahi jiuliza? Amegraduate. Wale wanawake wenye mnakaa kwa hizi viti, naenda kuongeza wengine. Wale wanawake mnakaa kwa hizi viti, hii message nisikie vizuri sana. Nimesema sitaihubiri siku nyingine. I cannot preach another day. Ukibadilika, hakuna mtu anaweza kukushawishi na ukubali. Elizabeth, ukiamua kubadilika, hata huyu ndugu akikuongelesha unasikia, hata nikiongea kwa nasema piga story haraka haraka, mimi nataka kwenda kingine. Maana umegraduate, umetoka ibilisi, umeingia Satan. That's why we need to pray. That's why Paul is telling us to pray. Jesus spoke about prayer. Jesus taught people how to pray. Yaani wale watu wanakaa huko nyuma wasiojifahamu, lakini watu wanakaa hapa, ikianza kuingia, ukianza kutenda mabaya, unakuwa the devil, the doer of evil. Ukisha graduate kutoka kwa doer of evil, unakuja kuwa Satan. Ulimwengu hujapiga na Florence story vizuri. Ungepiga naye story vizuri, Florence angekwambia kuna siku alisikia tu atoe nguo abaki vile alizaliwa na aende msalaba na asimame kwa msalaba katikati kama ako uchi, na aanze kusema vile kanisa la Mountain of Victory Deliverance Church vile liko kanisa mbaya linadanganya watu, hakuna kitu wanaeleza watu, hakuna kitu Watu ni vitu vya ujinga, ni vitu vya uongo. Mtafuteni kwa nafasi atakwambia. Unakaa naye muulize, kaa naye pole pole atakwambia. Kwa nini alifikishwa hapo mahali? Hapa katikati alikuwa Ibilisi. So naona alikuwa anakuwa manipulated to graduate. Kama angefanya hivyo angekuwa amegraduate. Lakini alipokataa ndio akarudi huku. Anapambana ajikute vile alivyo huku. Mbegu iliyo kamilifu. Uliza huyu mke wa Amos huyu. Mke wa Amos siku nyingine tukiwa hapa kwa kesha, tuko hapa kwa kesha na mke wa Amos anasikia sauti na tuko kwa kesha na anasikia sauti namwambia kwamba atoe manguo yote aende kwa nyumba ya kiongozi mmoja akiwa uchi. Unakumbuka mwezi hapo? Unakumbuka? Anasikia atoe nguo zake zote. Alafu aende kwa nyumba ya kiongozi mmoja. Naenda kukutana naye, namwambia nataka mniambie kama ni kweli Kristo ndio mnahubiri pale kanisani ama ni wewe hujafika kwa maneno. Kuja hapa ulize. Haujafika, kama hujafika hapo bado safari iko, my brother. Barabara isikudanganye na watu kujaa. Bado safari iko. Ninaongea mambo ya kweli, tafuta watu kaena waambie. Ukiona nimenyamaza nimepigwa pande zote. Akasikia aende uchi. Wewe imagine umekaa kwa nyumba yako na unaona mtu anatokea huku uchi mwenye unajua na anakuja anakuambia nataka nijue mnahubiri Kristo ama si Kristo, na mmeokoka ama mjaokoka, na ako uchi, utaanza kumkaza namna gani? Na unajua akitoka hapo uchi, kila mahali anapita watu wanamfuata. Akipita mahali, akipita kwa mlango ya kwanza, watu wanasema mtu amepita hapo uchi, mwingine anatoka anasema wewe, na anaona na anafuata, mwingine anafuata. Na watu sasa, wakati anaingia, kuna grupu ya watu naye inaingia. Mimi pastor hawezi kujilinganisha na mimi. Pastor hawajaona mambo yenye mimi nimeona. Hawajapitia yenye mimi nimepitia. What can you tell me? Pastors are preaching and I've never seen this. Focus on the call God called you. Do what God called you to do. Mama huyu mke wangu kuna siku amekuja kanisani si moja. Ninahubiri pale mbele na anasikia sauti inamwambia ya kwamba asimame hapo na apige kelele na ambie watu, hata nyinyi pia mmekaa mnasikiza chenye huyu mjinga anaongea. Ndio ule. God knew that I was speaking today about the intercessors. Now again, intercessors, because this is not the message of the whole church. Because the whole church doesn't understand the spiritual warfare. Kanisa mzima halijui mambo ya vita vya roho. Watu wanazungumza kuhusu vita vya kiroho lakini hawajui vita vya kiroho ni nini. Hawajui. Wachungaji wanapenda kuongea kuhusu spiritual warfare. They don't know what is spiritual warfare. They don't know. We have two things. Kuna kujua kuhusu Mungu na kuna kumjua Mungu, brother. Hii mambo mawili tofauti. Kuna kujua kuhusu Mungu, knowledge about God. Theology inasema namna gani? Theology ni kumaanisha nini? Study of God. Theology ni study of God. Na kuna lecturers wengi theology wanafundisha, but they are not born again. Why? They don't know God. They study about God, but they don't know God. They imagine, but they don't know God. They don't have a God. Mama huyo alipigana na hizo nguvu muda mrefu mpaka zikakuja ikafika mahali alikuwa anasema akikaa hivi anasikia anavutwa sauti moja anguke, yaani anavutwa anguke chini kwa sababu amekataa kusimama kupiga kelele. Na kwa weza pia nyinyi mmekaa mnasikiza huyu mjinga, yeah? Yaani mwikhale mundu angeshindwa sina shibolenda wewe, na anapita mlango anaenda kwa nyumba na ananingoja niende kule, anitandike mangumi mpaka nikubali Yesu. Na anaenda. Uliza jirani, umefika? Muulize. Leo ndio message sasa. Ikisikia hata sauti yako kutoka imekata, hiyo ndio message. Wapi tunahubiria maibilisi wengi. Let me tell you. Kile kilifanya uombe na ulipomaliza maombi ukaanguka ni kwa sababu you don't know ya kwamba ulikuwa unaomba in the midst of the devils. You thought you are praying in the midst of the saints. No, saints are in heaven.
Here we have devils. Devils, can I show you? Can I show you? Open very quickly the book of John chapter number 6 and verses number what? Number 17. Give me verse number 17. John chapter number 6 verses number 17. Do quickly.
Maandiko inasema, ndipo Yesu akajibu, je, sikuwachagua ninyi 12? Lakini mmoja wenu ni Ibilisi.
Akasema namna gani Yesu? Maneno ya Yesu mwenyewe amesema namna gani?
Hapa alikuwa anasema juu ya Yuda mwana wa Simoni Iskariote, ingawa alikuwa mmoja wa wale 12, ndiye ambaye baadaye angemsaliti.
Anasemaje? Alisemaje? Are you seeing what I'm seeing? Jesus knew very well that for you to qualify to reach at a place to become Satan, first of all you become Kevin. From Kevin you become the devil. From the devil now you graduate. So you have many devils. If you are a doer of evil, you are the devil. I'm talking about the soul. Naongea kuhusu nafsi. Kama wewe ni mtenda dhambi na hata usikiangi kuiwacha, unawacha tena unaifanya, unaiwacha tena unafanya. Mimi nataka nikusaidie leo, ukitoka hapo ujue wewe ni the devil, doer of evil. What you are waiting is to graduate. That's why we need to pray as intercessors. The reason why I have not called you to come and fast and pray is because when you fast and pray with me, the days that I will say, most of you return back to be false prophets. Kila mtu nasikia mtu anasema, mbingu imefunguka, ninaona malaika ananisalimia mbinguni. Wengine wajinga kama yeye wanafikiria anaona the real thing, but anaona the fake thing. Amekuwa carrying the spirit in the other side. Is until the sin inaonekana hakuna, nitaita watu kuja kuomba na mimi. I cannot call. Because you tolerate with sins. Unafanya mchezo na dhambi. You drink sin like water. Today, you seem like you are holy. Tomorrow, you are in the sin. Devil. Yeah?
Kuna siku wakati tulikuwa tunagombana na mke wangu, ikafika mahali akasema kwamba nitoke nje, na sasa kutoka nje ni ile hiyo siku ilikuwa tu nimepanga tu kwamba natoka, lakini simwambii penye naenda, naenda kukutana na mwanaume mwingine.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Sasa nilikuwa nasumbukana kimawazo.
Yeah.
Sasa mwanaume mwenye naenda kukutana naye nikipiga simu haishiki.
Mm-hmm.
Yaani hiyo siku nilisumbukana kabisa, na nikakuwa mteja, nikijaribu ananiambia itoa message haiendi. Sasa hiyo siku wengine ananiambia niende, wengine ananiambia nisiende. Sasa ile nikaamua hapana, nikifanya kazi kwa hii madhabahu ni kama mwenyewe ni kiboko nitapata.
Yes.
Na hiyo siku nilikuwa mgonjwa kabisa.
Imagine. Imagine.
Nikashinda nikajiuliza, na kama ningeenda kwani ningekuwa mgonjwa hivi?
Sasa zungumza kwa microphone zaidi watu wako. The reason why I'm preaching with a lot of bitterness, you may not understand me. Lakini nahubiri na uchungu mwingi kwa sababu hizi vitu ziko hapa na sisi. Hapa mnaweza nidanganya, hapa mnaomba lakini kuna watu hapa mnafanya tu dhambi vile mmetaka, mnafanya vitu hivi. Kuna wanaume hapa unaenda nyumbani unatusi mke wako, matusi ambayo hayapo. Do you know that I can show you the scripture in the Bible, in the book of Matthew, Jesus saying ya kwamba amwambiaye mtu yoyote ya kwamba mjinga anastahili nini? Moto wa jehanamu. Men, I'm talking to us. Don't look at me and then you seem like you are saints. You are not saints. You are the devils. What you are waiting is to graduate to become a Satan. You need to deal with yourself. The Bible is very clear. Whosoever calls a person a fool is liable to burn in hell. Jesus said, how many times you have called your wife foolish? How many times you have called your wife stupid? How many times? Alafu ukikuja hapo unajifanya hapo mtakatifu. Nikisema twende mbele za Mungu hauna cha kuongea. We need to pray. We need to pray. Know how to talk with your partner. Jua vile unaweza ongelesha mke wako, makosa yapo, shida, matatizo yapo, lakini if you are an intercessor na unakuja kwa maombi and you want to go to heaven, you want to go to heaven to come down, you need to know how to live your life. And Peter said, wrote in the book of First Peter chapter number what? Number 3, verse number what? Number 7. Ikasema namna gani? You likewise husband know Honor and respect as a weaker vessels. Weaker vessels in which way? Umesoma na mimi katika Ukristo ambapo Biblia inasema kwamba Paulo anasema kuna maneno, "And fearful even as the serpent beguiled Eve, because Eve was a woman and was weak, and the devil manipulated Eve, and the devil was looking, the Satan was looking how he can get who? Adam. But he knew, if I get Eve, nimepata Adam. So unaangalia mke wako unajua that is it. Ubora kwa kijana. Ukiona nyoko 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 nyoko, angalia na unajua the devil is after me. Protect what you have. Nimekuonyesha pale nyuma nikakwambia with patience. Ama uone. Ulikuja kama tumepita. Shukuru Mungu kama uliona kama tukizungumza kuhusu you need to protect the word of God with patience. Protect what you can. Don't answer her. Why are you answering the devil? The devil is speaking with you. Kila ambacho shetani anataka ni kwamba akuingize mahali penye na anatumia huyu mwenye ako katikati, anataka kuingiza na wewe tena unaanza kujibishana naye. Be able, come on. Protect what you have. I'm talking to intercessors. Protect what you carry. Linda kile ambacho umebeba. Oscar, unanipata?
Ndio.
Linda kile ambacho umebeba.
Amen.
Hakitatoa kuwa mwanaume. Nani amekwambia kitatoa kuwa mwanaume?
Amen.
Mnataka rudia lakini arudie. Na najaribu kutoka hapo. Arudie. Many times tumejikuta tukienda kila ambacho huyu dada anasema ni cha ukweli. Na she was moved to speak because the Spirit is moving here. The Spirit of God anatembea na ndiye anamsukuma kusema. She was moved kutoka. But the voices were speaking. Another voice saying go, another voice saying don't, another voice telling her about the altar, and the voice was speaking. And how many times I've said about the altar? Tunataka kufanyia Mungu kazi, lakini hatujafanya kazi na nafsi zetu. Kwa nini shetani anataka nafsi zetu? Nafsi zetu ziko na mapenzi. Sasa hiyo mapenzi ya niende ama nisiende, hiyo ndio inaitwa mapenzi. Nifanye ama nisifanye, hiyo inaitwa kutaka. Mwanadamu awaye yote ako nayo. Eve alikuwa nayo, na ndio yenye shetani alienda alipomwongelesha kupitia kwa chombo kinaitwa nyoka, naye Eve akasema wacha nifanye. Kwa kusema wacha nifanye, shetani akamwingia, na alipomwingia akaenda. Sasa nimekuonyesha katika kitabu cha John chapter number 6 verses number 17 ambayo anasema namna gani? Yesu akasema nimewachagua nyinyi 12, lakini mmoja wenu nani? Ni Ibilisi. Kumaanisha kwamba Juda alikuwa between, Juda alikuwa katikati ya maovu na mazuri. Tayari alikuwa amefika pale katikati. Kwa nini? Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba Juda alikuwa anaibanga kwa sadaka. So alikuwa hapo katikati. Mlango umefunguka. So anaweza kuqualify kuwa Satani ama Yuda kuwa Judas, ndio Mungu alimuumba. Naongea hii message ni ya waombezi, tafadhali usiibebe kama mshirika. Hii ni ya waombezi peke yao. People want to call God, people want to please God. People want to seek the face of God. Mama, sijui kama unaipata. Watu ambao wanataka Mungu ajibu maombi yao aonekane. Wasimama hapa wanasema, unajibu maombi, unajibu kwa wakati Bwana, unajibu. Jamani, anafanya nini? Unajibu maombi. Na unasikia kile kama kanaingia smart. Lazima kuna kitu umefanya. Kama kuna kitu umefanya, utajaribu hapo inagonga mwamba. God here in this house is a faithful God. It will never work. It will never work. If you are the devil, you cannot see the graces of God. Never. You cannot worship. You cannot worship God. Never. You can't preach the message from the heart. Never. Never. Until you root the seed that God made you to be. Ndio Mungu akutumie vile anataka. Ndiye aguse mataifa. Mimi nakuambia kutoka kwa experience nimeona wengi. Nimeona wengi. I'm talking to intercessors and leaders. Is a new figure hapo.
Yule anafanya shetani anataka nafsi ya mtu. Bible says, tumalizane hapo. Wewe ulikuwa haya, malizia. Alafu wewe ulikuwa nimekupatia verse what? 13 15. Haya, malizia kwanza wewe.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Yeah. Asije akafanya nini? Aha. Unasikia? Anaharibu fikira za watu namna gani? When you are seated, maybe there's many voices speaking to you. Many voices speaking to you because your soul is connected with the mind and the heart. That's where your soul is. So when you are seated, many things are speaking to you. Kuna mambo yanaongeleshwa, kuna vitu vinaingia ndani mwako. Na sasa hivyo vitu vitakufanya ukue kama vile Mungu anataka ama ukue kama vile shetani anataka. Simple as that. Cha kuniambia hapa nge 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 nge. Na mimi ujumbe muulize mke wako alisikia lini? Alisikia kutoka kwa nani? This is a big fault. Hilo nafanya napigwa vita, si kitu kingine, ni hii. And I want to raise up the intercessors. People ambao nitaenda nao mahali, hata kama ni watatu, kuna shake